Nakwambia ningeinya wapi mimi? Na kwenye Ibra nasikia nataka kuondoka pale.
Shida ni nini?
Nani?
Ningempata Ibra. Ah, Ibra naweza tatapika sana.
Ibra.
Ah, sasa Ibra hawezi fanya familia.
Ibra kwanza nasikia nataka kuondoka.
Si bado yupo? Ngoja akiondoka.
Sasa sijui anatumia mbinu gani. Ila nasikia anataka kuondoka. Kimya tu ghafla mtasikia tu Ibra hayupo aonekani.
Sasa Ibra si familia bwana.
Lakini mambo ya pale, ana kifamilia ana nini mwenzangu? Maisha magumu. Yaani ukiwa pale hadi umaskini huwa hapa. Unajua maana umaskini huwa hapa. Huna hata mia. Yaani mpaka unasema, "Hey, lebo vipi imechinjiwa nini?" Yaani hupati hata mia.
Mwenye hela kwani Harmonize peke yake.
Ah, kwanza ukiwa hata wale machawa wengine si wanafanya kazi na yeye. Lakini ikitokea kwamba chawa akapata kimeo kingine, ananuna. Yaani ananuna kwa nini kufanya hicho kimeo. Na anataka baki na wewe afu anabaki kukupa 20,000, yani hajui watu wana familia, hajui unaishije. Kwa hiyo ni ajali.
Kila ajali.
Kwa pale wewe wale watu wale wakipata bosi wale hana watu.
Anaingia
Wote wanamuacha. Wote tu pale wanasikiliza tu wapate dili. Wapo kwa sababu wanaishi kwa brand yake, ila sio kwamba wanapata hela. Wanang'ang'ania tu kwa sababu ya ile brand. Wanaheshimika kupitia ile brand ya Harmonize.
ni Konde Gang.
Yes. Kwa hiyo sasa wakishapata kazi inawapa hela, mimi nakwambia mna anayebaki. Mondi tu akisema kwamba mimi unamuonyesha, naondoka na wote, wote anaondoka na hamna hata atakayemwacha mwenye msimamo.
Oh, Diamond je, Sofia anasema aje?
Hamna.
Oh, Diamond kwenye swala hili.
Hayuko vibaya, yani yuko vizuri. Akiamua kubeba na kubeba.
Harmonize anafeli wapi?
Ubaili ule. Mimi sana sana kinachomponza naona ni ubaili.
Mbona mademu wanaonga?
Kwa mademu anatoa vizuri kabisa. Kabisa ni vizuri. Taweza akafanya hata masifa, mko hapa wengi, demu kafika nje la nauli mpe 50,000. Afa anaanza kuongea. Yaani hapo demu mpe nauli 50,000 atashangaa. Kwa hiyo anajisikia raha.
Ah, yani kama jamaa anataka kwa 50,000.
Ehe, hapo ukimpa 50,000 atafurahi. Hebu nenda mpelekee 50,000 hapo nauli. Analipa pale nauli nyingine sana idinya, anaweka pembeni. Kwa hiyo mwenyewe anaona demu lazima pagawe. Kwa hiyo yani yuko tayari kujitoa kwa mademu.
Mademu washikazi, mademu yule kwenye project au mademu gani?
Yaani mademu tu mademu, yani yeye demu yoyote, kwenda na demu. Demu yoyote. Demu leo utamkuta na huyu, kesho utamkuta na huyu.
Konde Gang. Hivi kipindi ambacho yuko na nani? Na Kajala. Alikuwa na date na wana wengine.
Anajiiba.
Sasa hivyo hawezi kulizungumzia ANJELLA.
Yes, kuzungumzia.
Mm-mm. Ndio swala lenyewe.
Yaani ni maisha lakini alikopo anajiiba. Nilipokuwa nasikia na anajiiba. Sio mpaka mwisho wa siku, lakini yule alijikaza sana. Alipokuwa na Kajala, alijikaza sana. Alikuwa endendi kwa wanawake sana. Mwisho wa siku yani kaja kuharibu tu kwa Sofia basi.
Naomba nani hotspot mara moja.
Kwani Sofia ashapata hela?
Ah, wewe ndo kumwacha yule. Yaani yule nasikia Kajala si ndo alifumania, mimi kipindi hicho ndo nishaondoka kwenye gang tayari. Story tu nazipata juu juu. Kwamba yule sijui alifumania sijui message, Kajala alijua.
Naomba hotspot.
Ya Sofia yeye alishakuniambia kwamba nani? Amesha kunani? Atembea na yule jamaa lakini hataki.
Tena demu mwenyewe demu ndo aliharibu, kawaambia mashoga zake, Konde yuko mkononi, nimpigie hapa. Konde kapiga, kumbe dada ka loudspeaker. Mashoga zake wanasikia, ndo habari kusambaa, mama mtu kusikia. Konde kajimaliza, kajua anaongea naye peke yake.
Ah, pigeni interview. Pigeni interview sasa mtumalizie eh? Wanataka interview nini? Malizia interview tuondoke.
Nipe na sababu.
Au kuplay ngoma yake akuimbie.
Wewe nipe.
Yes bwana, hiyo ni sauti ya msanii, naweza nikasema hivyo, mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa kwenye lebo ya Konde Gang, lebo ambayo inaongozwa na msanii nguli kabisa nchini Rajabu, ama naweza nikasema kwamba Harmonize. Sauti hiyo ya ANJELLA walikuwa wamekaa wenyewe wakijaribu kuzungumza hapa na pale, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na kumbukizi ama kumbukumbu kuhusiana na yale ambayo ANJELLA aliweza kupitia pindi ambapo walipokuwa Konde Gang. Nikukumbushe tu ya kwamba ANJELLA alishawahi kupita kwenye lebo ya Konde Gang, na hapa sasa ilikuwa anajaribu kuzungumza vile vitu ambavyo vibaya vibaya alivyokuwa anakutana navyo kule alipokuwa Konde Gang. Kubwa zaidi, ANJELLA amesema kwamba maisha ya Konde Village, Konde Gang Village ni maisha ambayo ya kimaskini sana, ni maisha ambayo walikuwa wanaishi kwa mateso, ni maisha ambayo hata kula yao wenyewe ilikuwa tabu, ni maisha.
Ambayo Harmonize alikuwa wajali wasanii wake. Harmonize alikuwa ni mtu ambaye hata machawa wake wenyewe ikifika hatua kwamba wameweza kupata vimeo vingine, Harmonize alikuwa anaumia au Harmonize alikuwa anachukia kwa nini anakwenda kufanya vimeo vingine. ANJELLA akaenda mbali zaidi akasema mathalan ikatokea labda Diamond Platnumz akaamua labda aweze kuweka battle na Harmonize kwenye masuala mazima yake kuonesha pesa, anaweza akawasomba hata machawa wake wote. Machawa ni watu ambao mara nyingi wanakuwa wanazungumza mambo mazuri ya mtu fulani, hata kama ni mabaya ameyafanya, lakini machawa huwa anazungumza kwa nia nzuri. Hayo ndio mambo ambayo ANJELLA alikuwa anajaribu kuzungumza, lakini akaenda mbali zaidi, akajaribu kuhusia hata mahusiano ya Harmonize sambamba na Kajala hadi jinsi gani ambavyo yalivyokuwa yamevunjika, ni kuhusiana na mwanadada ambaye ameweza kumtaja hapo, anajulikana kwa jina la Sofia. Lakini kubwa zaidi ni tabia ambazo bosi wake ama kaka yake, naweza nikasema hivyo, na ni Harmonize, kwa jinsi ambavyo alivyokuwa na moyo ambao anapenda sana wanawake. ANJELLA alisema Harmonize anapenda wanawake kuliko kitu chochote. Mara nyingi huwa hata wasanii wake wenyewe hawezi kuwathamini, lakini inapokuwa tu ametokea swala la mwanamke, Harmonize anakuwa ipo mstari wa mbele sana kati ya moja na mbili ya kuweza kumthamini. Mathalani mwanamke amekuja, Harmonize alikuwa anampa pesa mtu fulani, bwana nenda mpelekee huyo mwanamke hapo nje ama huyo demu hapo nje, kumradhi kuweza kutumia hilo jina, mpe demu huyo demu hapo nje, kiasi kwamba anaonesha matambo kuonesha kwamba yeye ana pesa. Hayo ndo maisha ambayo Harmonize anayo, ama ni maisha ambayo ANJELLA aliweza kuyashuhudia alipokuwa Kondegang. Hizi ni siri ambazo ANJELLA alimejaribu kuzivujisha kuhusiana na kile kitu ambacho ameweza kukiobserve ama kuweza kukiona kule alipokuwa Kondegang. Lakini akaenda mbali zaidi akasema hata Ibra kuna mambo mengi sana anaweza kupitia pale anapokuwa Kondegang. Alijaribu kusema kwamba Ibra mwenyewe muda wowote anaweza akaondoka pale Kondegang, lakini pia akaenda kushangaa akasema Ibra kwanza anawezaje kuvumilia mambo yote haya ambayo yanatokea. ANJELLA alizungumza kusema Ibra muda wowote kuanzia sasa anaweza kuondoka Kondegang. Mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV kuhusiana hiki chote ambacho ANJELLA amekizungumza, yale ambayo alikuwa anapitia kule alipokuwa Kondegang, wewe una nini ambacho unaweza kuzungumza? Unahisi haya ambayo ANJELLA ameyazungumza ni ya kweli ama ya uongo? Pia unahisi kitendo cha ANJELLA kuweza kuropoka, naweza nikasema hivyo, ama kuzungumza siri ambazo alizokuwa anapitana nazo kule alipokuwa Kondegang, amepatia au amekosea? Hebu tuambie hapo kwenye comment kuhusiana na hiki ambacho nimekuzungumza mimi ama hiki ambacho ANJELLA mwenyewe amekizungumza. Tuambie kwa mtazamo wako, unaonaje haya ambayo ANJELLA yeye ameweza kuyashuhudia ama hizi tabia ambazo ANJELLA amezitamka kwamba Harmonize anazo, wewe unaonaje, ni sahihi ama sio sahihi? Lakini kubwa zaidi ni kuambie tu, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata maumbea umbea ama ujumbe yote, ma info na maburudani yote ambayo tutakuwa tunayapost kila siku kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Thanks for watching.